Tunamshukuru Mungu wetu katika mikutano hii ambayo iko kwa ajili ya kuhuisha idara ya huduma za vijana katika jimbo kuu la kusini mwa Tanzania, mambo muhimu ya wokovu na utumishi katika misingi ambayo tangu jana ufafanuzi wake umeendelea kutolewa na masomo ya siku ya leo ambayo Mungu wetu ametupatia na kiongozi wetu mkurugenzi wa huduma za vijana jimbo kuu la kusini mwa Tanzania alipokuwa akituingiza katika hayo mambo maalumu, na hata madamu alipofika hapa pia katika hiyo mtaala maalum kabisa huo wa CMT, na kama ambavyo tutaendelea kuyapokea haya ambayo Mungu anayo shauku kubwa sana katika mioyo ya vijana wa karne hii ya 21 wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hivyo tunashukuru na ujumbe kutoka kwa waimbaji. Atakayekuwa mwanakambi makini atatoka na kitu. Bwana aendelee kuwabariki waimbaji. Ukisikiliza yale maneno hata wakati wanaimba, ingawa hayakuwa katika hizi microphone ili hizo speakers ziweze kupiki, lakini wameuimba huo wimbo nadhani hata jana pia, kama sio mara ya pili au ya tatu. Na hivyo Mungu wetu aendelee kutufanya tupate kitu alichotuleta hapa. Wanenaji waliosimama hapa hata kipindi kile cha sala na wengine wote, wakati anauliza anasema kwa nini tuko hapa? Ni swala la muhimu kwamba tukaacha maeneo fulani na Mungu ametutenga tuwe hapa. Kwa hiyo akawa anarudia kwa nini tuko hapa, ili mtu aweze kufikiri hivi, kwa nini nimesafiri na halafu nakuja kukaa eneo kama hili ambalo ninakuwa kama nimejitenga na sehemu nyingine yote ya ulimwengu, na hasa ukikutana pamoja na changamoto ya mtandao inakufanya kama vile usiwe na wingi wa connection nje na upate connection nyingi zaidi hapa na kumsikiliza Mungu anayenena nasi, na yeye peke yake atukuzwe katika huduma zote na vipindi ambavyo vitaratibiwa katika mikutano hii. Ninashukuru sana kwa mchungaji ambaye Mungu amemjalia ameambatana na mke wake mkurugenzi lakini mkurugenzi pia wa jimbo kuu naye amekuja na mke wake, sijui kama amekumbuka kumtambulisha, amesahau. Mke wake amekuja pamoja, yuko hapa. Pastor, tunashukuru pia kwa kuja na mke wako. Mchungaji Emmanuel Andrew, tunashukuru sana. Kwa hiyo wako wakurugenzi wawili hapa ambao wamekuja na wenzi wao na ni jambo zuri kabisa. Amebaki tu sasa mimi na Zirakwega ambaye ana namna ya kulitamka jina lake, alafu na Rupakisho Mwakasweswe, sisi ndio tumebaki. La, ni kweli. Na mimi alikuwa aje, ila sasa anaratibu mkutano. Yeye ni mratibu wa chama cha wenzi wa wachungaji jimbo hili, na ndani ya wiki inayokuja wake za wachungaji watakuwa kambini katika shule ya kanisa la Sabato jimbo hili Iringa Adventist Secondary School kule Iringa. Na sasa anaendelea na uratibu huo, na kwa hivyo hayo yote ni mema na Mungu wetu atujalie. Sasa nyingine ninabaki naendelea kuratibu mkutano huo, maana pia mimi ni ministerio hapa ambaye ninashughulika na wachungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, wake za wachungaji, watoto wa wachungaji. Lakini Mungu wetu anatujalia, naamini uwepo wako hapa mbele za Mungu wetu. Popote Yesu alipo, tunajivunia sisi kuwepo hapo. Aliamua kuchagua eneo hili kupitia viongozi wetu, na Mungu ndiye aliyowaelekeza. Naamini amekuwa nasi, ametutangulia hapa na atatuwezesha kufurahi kuwa mbele zake na kufurahia pia uumbaji wake. Mungu wetu atukuzwe. Neno kuu utume timilifu.
Ambalo limebeba mikutano na mada mbalimbali za kambi hili limejengwa katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 6 aya ile ya 2, ambako ukiangalia mtu akisogea hapa kwenye hii ya mviringo ambayo imeandikwa idara ya huduma za vijana STUM, mafunzo maalum 2024 Mlali Dodoma, utume timilifu. Halafu kuna hiyo aya Ufunuo 6 aya ya 2. Alafu pale kuna hizo nembo Master Guides, nani, kuna miti kule, kuna tenti iko pale, kuna Biblia, halafu kuna farasi na yuko aliyempanda akiwa na uta. Ukipata nafasi unaweza ukafika hapo, usije ukaona kwa nini kuna kitu hicho hapo. Alafu imebeba hizi pini ya SYL pamoja na Master Guides hapo, kwa maana ya kwamba walengo wakubwa walioitwa waweze kutafakari neno la Mungu ambalo limejengwa kwenye hiyo aya ya Ufunuo sura ya 6 na aya ya 2. Na leo tunapozungumzia utume mtimilifu ama timilifu, tunahitaji kuona ni nini hicho kwanza kabisa, na hatuwezi kufahamu inavyohusiana na sisi mpaka tufahamu inavyohusiana na yeye, yani Mungu wetu, vinahusianaje na huu utume timilifu. Kwa hakika Ufunuo sura ya 6 iko ndani ya njozi ya pili katika njozi 7 za Ufunuo zenye sura 21. Ziko njozi 7. Njozi ya kwanza ni njozi ya makanisa 7. Njozi ya pili ni hii mihuri 7. Na hii mihuri 7 inaanzia sura ya 4 mpaka sura ya 8, ambako akifungua muhuri ule wa 7 mbingu zinakuwa kimya muda wa nusu saa. Sasa huko tutakuja kuona tu baadaye, lakini sura ya 6 ndio mwanzo hasa wa mihuri, ndio mwanzo hasa kabisa, ambapo unaona muhuri wa kwanza farasi mweupe, muhuri wa pili farasi mwekundu, muhuri wa tatu mweusi, muhuri wa nne kijivu, muhuri wa tano roho zilizochinjwa chini ya madhabahu wakilia, hata lini, hata lini Bwana hutatenda haki kwa ajili ya damu ya watakatifu? Alafu wakavikwa mavazi meupe, kisha wakaambiwa tulieni, maana hesabu haijatimia, watakaouawa vile vile kama ninyi. Halafu alipofungua ule muhuri wa 6, na Biblia inaeleza ishara ikaonekana. Ndio naangalia mbingu zikakunjwa kama ukurasa, vilima na visiwa vikahama, siku ambayo wababe wa sayari hii watakapokuwa wakitetemeka kwa sababu ya yeye aketie katika kiti chake cha enzi anayekuja kwa utukufu. Ndipo wataiambia milima na miamba, tuangukie, tustiri, nani awezaye kusimama? Halafu inaingia sura ya 7, inakuwepo interlude between, kati ya muhuri huu wa 7 na wa 6, ndipo unakuta sura ya 7 ambako sasa malaika wameshikilia pepo 4 ili watumwa wa Bwana wawekewe mihuri kabla nafasi ya wokovu ama mlango wa rehema haujafungwa na ile inayoitwa dhiki kuu kuruhusiwa, wakati Kristo akiwa amemaliza huduma yake, wakati Roho Mtakatifu amekwisha ondoka na mlango wa rehema kufungwa, ndipo itakapotimia lile neno la Ufunuo sura ya 22, mwenye kuzurumu na azidi kuzurumu, mtakatifu na azidi kutakaswa, mchafu na azidi kuwa mchafu. Sasa kabla hiyo haijatimia hiyo, ndipo unaona lazima wekewe muhuri kwanza. Sura ya 7 inaingilia kati ikitenganisha muhuri Wa nane na muhuri wa sita. Na muhuri wa saba unapoingia ndipo unasikia mbingu zikawa kimya. Nimeeleza kwamba nitakuja kueleza kwa nini ukimya wa nusu saa. Lakini hii mihuri kuanzia sura ya 6 mpaka ile sura ya 8 inao utangulizi wake. Hautaweza kujua hii mihuri mpaka ujue utangulizi wake. Na ukweli ni huu, katika hizi njozi saba zina utangulizi unaojengwa katika patakatifu pa mbinguni. Hata ukienda ile sura ya kwanza mpaka ile ya tatu ya njozi ya makanisa saba inaanza na utangulizi patakatifu. Ukiangalia mstari wa 10 hadi mstari wa 19, anamuona katikati ya vinara vya taa saba, na vinara vya taa saba viko patakatifu. Ndipo anachora picha na taswira ya huyu aliyejifunga mshipi kiunoni, uso wake unaong'aa, miguu imesuguliwa kama zaidi ya moto. Na Yohana anasema nilipomuona nikaanguka kama niliyekufa. Kaweka mkono juu yake akamwambia, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, nilikuwa nimekufa, niko hai, na ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Yote unayoyaona andika, yapeleke kwa makanisa mangapi? 7. Efeso, Smyrna, wapi nyingine? Pergamo nyingine, Niko la nne, la nne ni lipi hilo? Thiatira 5, Sardi ya 6, Philadelphia ya 7. Sasa kama makanisa huwezi kujua, kwa kuuliza kweli useme sheria za watafuta njia utafaulu. Kwa hiyo andika. Kwa hiyo naona sura ya kwanza ni utangulizi. Yesu akiwa patakatifu akitembea katikati ya vinara saba ambayo ni makanisa, anatueleza. Kwa hiyo yeye anahudumu na ndiye anaonekana pale. Lakini pia ukimaliza sura hiyo ambayo ni ya tatu ya kanisa ya Laodikia, inapomalizika tu ndipo inaingia sura ya 4 ambayo inatuingiza kwenye njozi ya pili. Sasa sura ya 4 na ya 5 ni utangulizi wa hii njozi ambayo ndio inazungumzia mihuri saba. Ili uweze kujua hiyo mihuri saba, lazima urudi kwanza kwenye utangulizi. Ndiyo njozi ya pili, na kutoka hiyo ndio inaingia njozi ya tatu ambayo ni baragumu saba. Kila kitu kina utangulizi. Kuanzia ile sura ya 8 aya ya 3 ya 4 ya kuendelea inakuingiza kwenye utangulizi ule ule patakatifu. Tena unaangalia ufukizaji wa uvumba, unaangalia moshi unajaa, unaangalia maombi ya watakatifu. Patakatifu unamuona pale. Ndipo unaanza kuona baragumu ya kwanza, baragumu ya pili, baragumu mpaka ya 7. Sasa hii ndio ilivyo. Ukiingia njozi ya 4 unaiangalia ambako kila njozi inaanza katika patakatifu. Sasa utume timilifu kwenye sura ya 6 aya ya 2 ina utangulizi ambao ni sura ya 4 na sura ya 5. Na kama una maiki hapo, maana ziko nyingi zimechukuliwa hapa, lakini naamini zimetawanywa kwenye mikono ya watu. Itakuwa vizuri kama unaweza kusoma. Sijui nizione hizo microphone ziko wapi, na watu ambao watasoma tayari nione mikono yao ili waweze kupewa. Kama unayo tayari, asante. Naam, tayari mna, okay, asante sana. Nenda kwenye soma Ufunuo sura ya 4 ambako ndiko mwanzo wa utangulizi wake, ndio unaangalia utangulizi wake unaofanyika. Sura ya 4, soma aya ya kwanza. Hebu soma pale. Neno la Bwana linasema, naam, ndio mlango ukafunguka wapi? Mbinguni,
Baragumu
kama sauti ya baragumu, ile sauti ya kwanza niliyosikia
ikinena nami
ikanena na yeye tena mara hii akisema, panda hata huku,
ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Aya ya pili,
Na mara nalikuwa katika Roho, Na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni na pamoja ameketi juu ya kile kiti.
ndio Ndio.
Sura fungu la 3.
Ngoja. Alafu sauti yako na ni baridi ya mradi au? Maana naona iko chini sana yani. Kaona mmoja wa kiti cha meketi. Mmoja wa ha unajisomea naona. Ukisoma hivyo watasinzia wote hao. Unaona wapepe. Mlale vizuri. Kambi la mlali. Akaona baada ya hayo, akaona nini imefunguliwa.
Mstari wa pili nasema, na mara nalikuwa katika roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni,
Aha. Katika roho, ndio, kimewekwa mbinguni,
na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
mmoja ameketi juu ya kile kiti cha enzi. Sasa angalia, rudia tena mstari wa kwanza.
Nasema, baada ya hayo naliona na tazama, mlango ukafunguka
Aha. Ndio, nikatazama, mlango ukafunguka ndio,
mbinguni, na sauti ya ile ya kwanza niliyosikia kama sauti ya baragumu ikanena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
ndio, kanena naye kisema, njoo huku Yohana, nitakuonyesha mambo ambayo lazima yatokee baada ya hayo. Panda huku. Kwa hiyo aliona mlango umefunguka mbinguni. Sasa ni mlango gani umefunguka mbinguni? Biblia inaeleza hivi, alipoambiwa njoo uone, akaona mmoja ameketi kwenye kiti cha enzi. Na unajua Biblia inatumia maneno matatu tofauti sana kuelezea kiti cha enzi. Moja wapo ni hili kiti cha enzi, neno jingine kinaitwa kiti cha hukumu, neno jingine kinaitwa kiti cha rehema. Ukiona imetajwa kiti cha enzi, kiti cha rehema, kiti cha hukumu, ni kuonyesha tu ujumbe ama jukumu linalofanyika hapo ni nini. Akitaja kiti cha rehema ni kuonyesha namna gani mwanadamu anaweza kumkaribia Mungu. Wanasikia anakaribia kiti cha rehema, kwa sababu kumkaribia Mungu ni rehema tu, maana ukweli ni huu, hatustahili kumkaribia yeye. Lakini akisema inaitwa kiti cha hukumu, anataka kueleza yeye kama judge anafanya maamuzi kulingana na mwitikio wa wakazi wa sayari hii. Kwa hiyo anasema Mungu atahukumu dunia hii. Kwa hiyo anapohukumu huwa ameketi kwenye kiti cha hukumu kuonyesha jukumu analolitenda. Akisema kiti cha enzi anamaanisha ni mtawala, ni mfalme wa wafalme na ni Bwana wa mabwana. Kwa hiyo njoo uone. Kwa hiyo ni kiti yacho, anachokueleza ni kwamba kiti cha rehema, kiti cha enzi, kiti cha hukumu. Ukienda kwenye Kutoka sura ya 25, Mungu alielekeza kiwekwe chumba cha pili cha patakatifu na ambacho juu ya sanduku la agano. Kwa hiyo anaposema nikaona ameketi kwenye kiti cha enzi, maana yake sio patakatifu chumba cha kwanza, ila ni chumba cha pili. Hilo jambo la kwanza. La pili, maana yake ni nini? Maana yake hili ni tukio muhimu mno, kwa sababu ukiona mpaka chumba cha pili, anakurudisha kwenye kitabu cha Kutoka, anakupeleka pia kwenye kitabu cha Wafalme ya kwanza. Hii kitabu cha Kutoka sura ya 40 na Wafalme ya kwanza sura ya 8 na ya 9, kuna matukio mawili yaliyokuwa yanaruhusu kuona chumba cha kwanza mpaka chumba cha pili. Tukio la kwanza ni uzinduzi wa huduma za patakatifu. Hizo zilikuwa zinaondoa pazia katikati. Kwa hiyo inakuwa kama one room, chumba cha kwanza mpaka chumba cha pili, inakuwa hakuna pazia katikati. Hii ilikuwa ni tukio la uzinduzi, na ukiona Kutoka sura ya 40 unaona vivyo hivyo. Lakini pia ukienda wakati wanazindua hekalu, maana Kutoka sura ya 40 ni patakatifu kabla hawajaanza kujenga, kwa sababu walikuwa wanakunja, wanakunjua, wanaweka, wanapohama wingu likiondoka wanaondoka. Kwa hiyo ikaitwa hema ya kukutania. Kwa hiyo ilikuwa kwenye uzinduzi wake Kwenye Kutoka sura 40 ilikuwa chumba cha kwanza na cha pili inakuwa one hall, one room. Kwa hiyo ilikuwa ni uzinduzi iliyokuwa inatoa pazia, inakuwa kama chumba kimoja peke yake. Lakini pia kwenye uzinduzi wa ile hekalu wakati wa Suleiman, pia unaona muonekano toka chumba cha kwanza mpaka cha pili. Hiyo inaitwa inauguration of the sanctuary ministries. Kwa hiyo kwenye kuzindua huduma za patakatifu ilikuwa ni chumba cha kwanza na cha pili. Kuhani anayehusika anaoperate vyumba vyote viwili. Sasa ikiwa Yohana aliona mpaka chumba cha pili, ina maana kama sio huduma za uzinduzi, basi kuna huduma nyingine. Kwa nini? Huduma nyingine ambayo ilikuwa inaruhusu huduma zinafanyika chumba cha kwanza na cha pili ilikuwa inaitwa siku ya upatanisho, Yom Kippur kwa Kiebrania, ama siku ya hukumu, siku ya ambayo unatajwa patakatifu patatakaswa, iliyokuwa inafanyika kila mwezi wa 7 tarehe 10 wa kalenda ya Kiebrania, ambaye kwa mujibu wa kalenda yetu ya Gregory ni Oktoba 22. Kwa hiyo hiyo alikuwa ni kuhani mkuu peke yake, na wengine wote na makuhani wakiwa nje, na yeye ndiye anayehusika chumba cha kwanza mpaka chumba cha pili. Anaanza hiyo huduma chumba cha kwanza tokea nje, ana muvu na zile dhambi za Wanaisraeli kwa mwaka mzima mpaka anaingia mbele ya kile kiti cha enzi, kiti cha rehema, kiti cha hukumu, mbele ya kiti kile juu ya sanduku la agano. Na ndipo anapotoka pale anaanza kumuvu tena kutoka nje, na kila anapotoka nje kila kuna kituo alichokuwa anafanya mpaka kufika nje na kuweka mikono juu ya mbuzi wa Azazeli. Kwa hiyo haya matukio mawili ndiyo yaliyokuwa yanaoperate chumba cha kwanza na cha pili. Sasa ikiwa si uzinduzi, ama itakuwa ni huduma ya patakatifu. Kama sio huduma ya patakatifu, basi itakuwa ni uzinduzi. Swali linabaki, unajuaje ni hii na sio hii? Sikiliza hapa vizuri. Kwa nini iko namna hile? Ni kwa sababu ya mkutadha wake. Sura ya 4 ya Ufunuo na sura ya 5 ni utangulizi wa njozi yenyewe. Ndio maana nachukua muda sehemu ya kwanza ya somo hili kuanza hapo utimilifu, hapo utume timilifu ambayo ni upande wa Kristo. Kristo na utume timilifu. Sasa hii ni sehemu ya kwanza. Jioni tutakuja kuangalia sehemu ya pili. Kristo na utume timilifu. Sasa ili ujue ni huduma ipi, ni ile huduma ya kuzindua huduma ama ni huduma ya kutakaswa kwa patakatifu. Sasa ili tujue, nenda Ufunuo. Ufunuo sura ya 5, ili tuone ni nini kinatusaidia kujua ni hii na sio ile. Hebu soma Ufunuo sura ile ya 5, soma ile aya ya kwanza. Aya ya kwanza, hebu soma pale.
Ufunuo sura ya 5 aya ya kwanza nasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma,
Ndiyo, yule aliyeketi juu ya kiti cha enzi, kwenye mkono wake ana kitabu kimeandikwa wapi na wapi?
ndani na nyuma,
Ndani na nyuma kimeandikwa,
kimetiwa muhuri 7.
na kina muhuri 7.
Mstari wa pili.
Nenda mpaka ule mstari wa 7. Mstari wa pili.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri na kwa sauti kuu, ni nani astahilie kufungua kitabu na kuzivunja mihuri zake?
Mwenye nguvu huyu kwa sauti kuu, nani mwenye uwezo, nani mwenye sifa za kufungua kitabu hiki? Na huyo anahubiri ni malaika, anahubiri kwa sauti Anahubiri kwa sauti gani?
kuu.
Mkutano? Nani mwenye sifa? Nani mwenye vigezo vya kufungua muhuri za hicho kitabu ambacho kimeandikwa ndani na nje na kimewekewa muhuri? Who is able? Nani anaweza? Nani anaweza? Who is deserving to do that? Nani mwenye sifa? Malaika alihubiri kwa sauti kuu. Endelea msomaji kusoma hapo.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni,
Oh, hey. Mbinguni hapakuwa na mtu,
wala juu ya nchi,
hapa duniani hakuna,
wala chini ya nchi,
chini ya nchi hakuna
aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
mwenye uwezo wa sio tu kufungua, hata kukitazama.
Mstari wa 4.
Ukitazama unakauka. Sio tu kufungua, hata kukitazama. Mstari wa 4.
Nami nikalia sana.
Yohana alipoona hakuna mtu, hakuna anayeweza, Hakuna mwenye sifa. Na Yohana alikuwa na shauku ya kujua content ya kile kitabu kilichofungwa kwa mihuri, kwa sababu ziko siri za wokovu, na alitamani ajue wanadamu wenzake tutakavyookolewa. Anasema nilipoona hakuna anayeweza, na anatamani aweze kujua na zilizo siri za Bwana, akalia.
Nasema nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu aistahilie kukifungua hicho kitabu
Akalia, akasemaje? Kwa kuwa hakuna aliyekuwa na sifa
wala kukitazama.
wala kukitazama.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5, akaja mmoja wapo wale wazee. Sikiliza. Kwa pale kuna wazee 24 pale. Sasa mmoja wao, sikiliza alichomwambia Yohana. Kamwambiaje?
Na mmoja wapo wa wale wazee
Mmoja wa wale wazee 24 akamwambiaje Yohana?
akaniambia, usilie.
Usilie Yohana.
Tazama, simba aliyekuwa kabila ya Yuda.
Ndio. Hebu soma vizuri hapo.
Nasema, tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda.
Tazama Maana ukisema aliyekuwa ni kama siku hizi sio. Simba wa kabila ya nani?
Ya Yuda.
Huyo simba wa kabila ya Yuda. Usilie, kuna anayeitwa simba wa kabila ya kwa Gogo.
Yuda.
Ndio maana hakuna mtu yeyote ajisifie kabila hapa. Haijaandikwa ngo. Huyu ni simba wa kabila ya Yuda. Yeye amesemaje? Mzee yule amesemaje msomaji?
Shina la Daudi.
Yeye ndiye shina la Daudi huyu.
Yeye ameshinda.
Yeye ndiye aliyeshinda
apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri saba.
Kwa sababu ameshinda, ndiyo mwenye CV ya kufungua hicho kitabu. Yaani hicho kitabu kinafunguliwa na simba wa kabila ya nani?
La Yuda.
Na sababu ni kwamba ameshinda.
Amina.
Huyo ni mzee anamwambia tulia Yohana, yuko mwenye sifa ya kufungua mihuri za hicho kitabu. Kwa hivyo utafahamu yeye ameshinda. Sasa hiyo ni sauti tu anayesikia kutoka kwa mmoja wa wale wazee 24. Sasa Yohana aliposikia hiyo sauti akafanyaje? Mstari wa 6.
Nasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi.
Yohana akageuka ili aone huyo simba wa kabila ya Yuda. Katikati ya kiti cha enzi aliona nani huyu?
Na wale wenye uhai wanne.
Na katikati ya wale wenye uhai wanne.
Na katikati ya wale wazee.
Katikati ya wale wazee.
Mwana kondoo amesimama.
Aliona Amesimama mwana kondoo.
Mwana kondoo amesimama. Alikuwa Alikuwa kana kwamba amechinjwa.
Alikuwa kama amechinjwa. Kana kwamba amechinjwa, lakini amesimama.
Mwenye pembe saba.
Ana pembe saba.
Na macho saba.
Macho saba.
Ambazo ni roho saba za Mungu.
Ambao ni roho saba za Mungu.
Zilizotumwa katika dunia yote.
Zinazotumwa katika dunia Yote.
yote.
Sasa yule mzee alisema, Yohana, usilie. Kuna mwenye sifa ya kufungua. Yeye anaitwa simba wa kabila ya nani?
Ya Yuda.
Shina la nani?
Ya Daudi.
La Daudi. Yeye ameshinda. Yohana akasikia hiyo sauti akasema, ngoja nitazame nione huyo simba wa kabila ya Yuda. Yeye alipotazama hakuona simba wa kabila ya Yuda, badala yake anaona mwana kondoo. Sasa ninyi, siku moja nikiwa nafundisha chuoni nikauliza wanafunzi, nani alikuwa anasema ukweli hapa? Ni yule mzee ama ni Yohana alichoona? Yule mzee anasema aliyeshinda anaitwa nani huyo? Simba wa kabila ya Yuda. Yohana akitazama aoni simba, anaona nani? Na mimi nawaulizeni, nani anayesema ukweli? Yule mzee ambaye amesoma kiti cha enzi pale na mwana-kondoo katikati, ama huyu simba? Ama alichoona Yohana? Nyie mnaonaje hapo? Mnazungumzia tumboni. Wote wanasema ukweli. Kwa hiyo simba wa kabila ya Yuda ndiye mwana-kondoo. Mtakuwa mmeibia nyie. Pastor Mgaya atakuwa amewapa majibu. Ni kweli wote wako sawa. Kwa sababu yule mzee anamweleza jeuri na ushindi wa huyu, kwa sababu simba ni nembo ya mfalme wa pori. Kwa hiyo analeta ile picha na taswira ya simba. Yeye anaonyesha uwezo wake katika vita.
Ameshinda.
Amen.
Mimi huwa sijaelewa mpaka sasa kwa nini baadhi ya mataifa wanatumia nembo ya wanyama walioshindwa. Sijui, kila taifa na muktadha wake. Kila mtu ana wewe usiniulize, hata wewe unakaa taifa gani, usiniulize. Maana unaweza ukawa unashangaa ni mnyama gani anatumika. Lakini mpaka leo sijawahi ona taifa linatumia nyumbu. Wanasema zero brain. Wakati fulani ukienda mbuga za wanyama anakuambia nyumbu bwana, anaweza akimbia afu akasahau alikuwa anakimbia hatari. Tena akageuka akaendelea huko huko. Wako wanyama wawili ambao wanawaita ni kama zero brain, yuko nyumbu pamoja na yule ngiri yule. Ndio nikasema kumbe ndio maana hata kwenye bendera za dunia hawamo. Kwa hivyo simba wa kabila ya Yuda anakurudisha kwa Yuda aliyetajwa na Yakobo simba. Anamweleza Yuda, ndugu zako watakusifu, katika wewe atatokea mfalme atakayetawala, fimbo ya enzi haitaondoka kwake mpaka atakapokuja yeye ambaye mataifa watamtii. Kwenye ile Mwanzo sura ya 49, wakati Yakobo amelala kitandani, anatoa baraka toka Reubeni mpaka kwa Benjamin. Kwa hiyo alipofika kwa Yuda akasema hapa atatoka mtawala, mataifa yote watainamia kwake. Sasa hapa anasema ni simba wa kabila ya Yuda, lakini anasema shina la Daudi, kwa sababu ukizungumzia Daudi katika historia ya manabii wametaja juu ya Masihi anayekuja ambaye ni shina la mfalme Daudi, ambaye pia atainua kiti juu sana kwa ajili ya sifa ya Bwana. Kwa hiyo anasema huyo ndiye ameshinda. Lakini Yohana alipoangalia kwa macho, alipoona, yeye anaona sio simba. Taswira inayoletwa kwa Yohana, anaona ni mwana kondoo. Na ndio ile picha ambayo Yohana Mbatizaji pia aliona. Yaani anamuona Yesu anakuja Yordani na amevaa kama Myahudi mwingine na anakuja katika kisima kile ambacho ni mto wa maji ya mto Yordani. Lakini Yohana akimuona Yesu anatembea, hamuoni kama tu mwanadamu ambaye walimuona ni mwana wa Yusufu yule seremala. Yohana anapoona anawaambia, tazama mwana kondoo achukuae dhambi ya ulimwengu.
Ulimwengu.
Kwa hiyo hapa pia Yohana wa Patmo mbingu zikamuonyesha sio taswira ya simba ila taswira ya mwana kondoo. Nini maana yake? Maana yake, sikiliza Yohana, ni simba kweli, maana ameshinda. Ila ameshindaje? Ameshinda kwa kuchinjwa.
Amen.
Amekufa. Ametoa uhai. Ameshinda vita, sio kwa meno, kwa kurarua kama simba wa mbuga za wanyama Tanzania, sio kwa makucha ya miguu yake, kwa sababu simba ni mnyama jamii ya paka. Wanaojua nishani ya jamii ya paka, utamwona simba, utamwona chui, utamwona duma, utamwona nenda hao wote, jagwa, utamwona hao wote jamii ya paka wana sifa yao. Utamwona chui ambayo katika jamii ya wanyama hao chui ndio anaonekana kuwa mnyama katili mno kuliko wengine. Maana simba anaweza kuona kama ameshiba na hajabugudhiwa na akakuacha tu ukapita. Lakini chui ana matatizo sana. Na mimi ninapona kwa sababu nikitoka machungani jioni narudisha mifugo nyumbani, halafu huku ni miti, huku ni miti, halafu hapa ndio njia kupitisha wanyama. Vimbuzi huwa vina vikelele kweli, vinatanguliaga mbele. Nikashangaa huko tayari vinatimuka kurudi kwenye kundi la ng'ombe huko. Nikajua huko aliyoko huko mbele sio wa kawaida yule. Na jua linaenda kuzama na mimi ninawahi kama hizi mvua zisije kanikuta njiani. Nikajua hapo kuna mnyama mbaya. Sasa kunyanyua hivi kichwa nikamuona chui. Sasa mojawapo ya vitu ambavyo tulifundishwa ni saikolojia ya kucheza na wanyama kama wale. Na nikakumbuka kwa sababu niko peke yangu na jioni, ukijiarishia tu chui ama wewe ama mbuzi. Sasa wewe uchague, na uko tu kama unavyoona hivi ni miti, ni porini, unasoga kwenda nyumbani. Kwa hiyo nikakumbuka mojawapo ya saikolojia ya wanyama. Kwa hiyo yeye huwa ni waajabu sana, anakuangalia mno, anakustadi. Ukitetemeka tu kama Belishaza. Siku moja niliona kwenye mtandao, hii mitandao ni ajabu sana. Akaja simba kuvamia watalii waliokuwa wameshuka kwenye ile gari safari zi pale. Wanachukua picha, ghafla simba anakuja. Sasa maeneo ambayo ameshafika na yule aliyekuwa anawaongoza akatumia teknolojia saikolojia yake kumkabili yule simba aweze kurudi.
Na hakuwa na silaha. Kumbe silaha ni hatua yao ya mwisho sana, ikiwa ni lazima kufanya vile. Sasa wakati huyo aliyekuwa na kamera ambaye alikuwa anaenjoy kuchukua, anamwangalia kwa mbali, ghafla simba huyu hapa alikuwa ni wa kiume na mama mmoja alikuwa upande huu na alikuwa amevaa suruali. Sasa wanaeleza wakati yule anafanya hicho chote, simba akafunga break na akarudi. Hawa nao huku wanapiga kelele huku kana kwamba ni watu wana roho, kumbe ameshabaki na upepo. Sasa wakageuza upande wa nyuma yule mama. Ilisharoa. Kuna wakati mtu anapiga kelele, kumbe kila mianjo na ile milango iliyoruhusiwa kutoa kilichomo nayo imefungua sphincter muscles. Nikasema hii ni ajabu sana. Kwa hiyo nikaswaga ng'ombe, mojawapo ya teknolojia yake, wewe swaga ng'ombe, paza sauti, halafu usimwangalie, kuwa kama vile umepata ukichaa. Yaani mpaka ng'ombe anajiuliza, hivi ni mchungaji wetu huyu ama ni mtu mwingine? Unaswaga ng'ombe kama umetorosha ng'ombe, halafu kwa sauti kubwa na mrusi wa hali ya juu, piga hiyo kila kitu. Hey, hey. Ng'ombe mikia ikawa juu. Nilipiga ng'ombe huku walioko huku, na unajua madume makubwa yenye ubabe yanakuwa kule mbele, kiasi kwamba hata wengine hawakujali. Ng'ombe wakawa mchaka mchaka huku ninapiga kelele, wakawa chui ametoa upande huu pale, ananicheki na mimi namcheki kama vile nakengeza, lakini siangalii chochote, maana ukijarishia. Akaruka akaenda tena mbele, hilo tu kunichezea, na mimi hivyo hivyo. Nashukuru Mungu nilivuka, hakuchukua mbuzi wala kunichukua mimi, ndio maana niko hapa. Kwa hiyo ni mnyama ambaye ni hatari. Kwa hiyo anapoeleza simba ana sifa zake za ubora na ana sifa zake za ubabe, lakini ameshindaje? Hajashinda kwa meno, hajashinda kwa kucha, ameshinda kwa tabia. Mwana kondoo achukuae dhambi ya ulimwengu, huyo ameshinda, na huyo ndiye peke yake atakayefungua. Soma aya mbili za mwisho kwenye hiyo sura ya 5, alafu usome mstari ule wa kwanza, alafu usome na mstari wa 7. Nataka tuunganishe hapa kwa sababu tulishasoma. Soma aya ya kwanza na ile aya ya 7. Uangalie huu muunganiko ulioko hapa. Soma aya ya kwanza.
Nasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi,
Nasema, Baba aliyeketi kwenye kiti cha enzi kwenye mkono wake wa kuume
kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma,
ana kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kina mihuri 7.
kimetiwa muhuri 7,
Nenda mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Biblia inasema, akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake.
Inasema, akaja Huyu simba wa kabila ya Yuda tuliyosoma kwenye ile aya ya 5, huyu mwana kondoo aliyesimama kana kwamba amechinjwa, tuliyemsoma katika aya ya 6. Sasa kwenye aya ya 7 akaja kwa mzee wa siku akakitwaa kile kitabu. Hii ndio inatuonyesha hivi tukio la kutakaswa patakatifu. Hapana, kwa sababu kutakaswa kwa patakatifu hakuhusianishwi na kutransfer kile kitabu. Nisikilize vizuri. Kwa nini? Kwa sababu tukio tu la uzinduzi ndio lililohusu kuhamisha kitabu. Sasa nisikilize vizuri hapa, nini kwa kinafanyika? Hiki ni kipindi ambacho viongozi watawala wafalme wa Israeli walipitia mchakato. Kulikuwa na aina mbili za sikukuu, sherehe ilikuwa inafanyika. Moja ilikuwa inaitwa enthronement. Enthronement maana yake weka mtu kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo kusema una enthrone, umeweka kwenye throne, kwenye kiti cha enzi. Na hii ilikuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza, ina kitu inaitwa investiture. Investiture ya huyu mfalme anayekwenda kusimikwa. Kwa hiyo walikuwa wanamuinvest, wana invest with royal emblems, zile nembo za kitawala. Halafu jambo la pili walikuwa wanafanya sio tu wanamuinvest, wana invest huyu, wanamuinvest huyu, sio sawa, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo wanafanya ni anointing. Anointing, kumweka mafuta. Hizi zote mbili zilifanyika patakatifu. Mfalme yeyote katika Israeli, ukimsoma kwenye Biblia, alikuwa hawezi kwenda palace, ikulu, badala yake alianzia patakatifu, kwa sababu ni anointing iliyokuwa inamtenga avae husika Masihi wa Bwana. Na hiyo ilikuwa inafanyika patakatifu. Patakatifu ndipo anafanyiwa huduma hizo, anapewa investiture, halafu kuonyesha wewe umeitwa na Bwana, unapambwa na Bwana kwa ajili ya utukufu wake. Halafu jambo la pili, unawekewa mafuta, nembo ya kwamba umeitwa na unaongozwa na Roho Mtakatifu. Set apart to be consecrated. Wewe umeitwa, na kwa sababu hiyo sasa ikimalizika, ndipo procession ya watu, crowd of people, jeshi la watu, askari wakiwepo, raia wakiwepo, msafara unaanzia kutoka patakatifu kuelekea ikulu, na inapofika ikulu ndipo anaketishwa kwenye kiti cha enzi, na pale ndipo sasa anawekewa crown, taji ya mfalme, from the temple to the palace. Ndipo sasa huyo anaitwa Masihi wa Bwana, na pale ndipo anapewa kitabu ambacho kinaitwa cha Torati. Usiende kushoto wala kulia, baki kwenye Torati. Na hiyo ndiyo ilikuwa kinafanyika hapa chumba cha patakatifu. Nini? Akaenda akakitwaa kile kitabu. Maana yake ni kuhamisha mamlaka, kuhamisha enzi, transference of authority and sovereignty, kutoka kwa aliyeketi juu ya kiti cha enzi kwenda kwa Yesu. Na ndio maana nyimbo zinazofuata, amestahili yeye, amestahili yeye, kwenye hiyo sura ya 5. Hii ndio kisa unasikia Yesu anaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi?
Duniani.
Go. Ni mpaka uweze kujua. Na hii huduma ilipokuwa inafikia mwisho, ni ndani ya Yesu anapopaa siku zile 40 tangu amefuka, na siku ya 50 Pentekoste, ndani ya siku 10 ndipo sherehe hii ilifanyika ya kwamba Kristo ni mshindi, ametimiza utume wake, ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Nendeni ulimwenguni.
Amen.
Huyu ndiye utume uliyetimia. Yeye yuko invested. Imefanyika investiture ya kimbingu. Ndiye mwenye sifa, ndiye anaye deserve yeye, kwamba ndiye anaweza kufungua siri za wokovu kwenye ile mihuri kwa sayari ya dunia peke yake, kwa sababu ndiye mshindi aliyemshinda shetani, na yeye peke yake alimshinda kwa tabia. Mkurugenzi wetu kiongozi wakati anazungumzia juu ya the Caleb mission, akielezea kwa nini Caleb, akaeleza ni kwa sababu ya character ya Caleb. Na unaona kwa sababu gani wanashinda? Kwa sababu ya tabia yake. Tabia yake ndiyo iliyoshinda. Wewe na mimi hatushindi kwa kupiga, hatushindi kwa kurusha mshale, tuje kuangalia huyo uta mwenye upinde ni nini maana yake. Hatushindi kwa kutukana watu, hatutashinda kwa kufanya hiki na kile. The character hatukonka. Tabia ndiyo itakayoshinda. Ukikosa tabia yake tumeshindwa. Ukiwa na tabia yake sisi ni zaidi ya kushinda. Yesu utume timilifu. Hapo tutasimama ndani ya mkutano hii, kwa sababu ameshinda. Tuna sababu tosha, na ametuonyesha kuna investiture mbele yako, kuna investiture mbele yangu. Saa ambayo atakayosema kuna taji mbele yako, na inafanyika kwa washindi. Na kwa kuwa ameshinda, atatueleza tutapopaswa kushinda katika usiku, katika mchana, asubuhi na jioni, tukiwa Dar es Salaam ama tukiwa Dodoma, ikiwa ni mahala popote ama tukiwa Mlali, na ikiwa ni shauku yako, Yesu utume timilifu, jifunue tena kwangu, maana unazo siri za wokovu, na ili niweze kushinda kama wewe, niongoze katika mikutano hii, nena pamoja nami, na ni shauku yako hivyo. Simama pale ulipo mchana wa leo, simama pale ulipo mchana wa leo kwa ajili ya sala. Na nimuombe tena Mchungaji Rupakisyo Mwakasweswe, taomba kwa ajili yetu. Mungu atujalie katika yote tunayojifunza katika vipindi vyetu mbalimbali, yeye ameshinda na apate kushinda. Ndio maana tunaenda kuangalia vizuri hii mihuri, kwa nini ni farasi mweupe na sio rangi nyingine yote, na akitoka anatoka akiwa mshindi. Na sisi ambao Mungu ametuheshimu akaliambia kanisa likatuheshimu hivi, na kutupatia ridhaa hii kubwa yenye kuheshimika kwa kiwango cha juu. Na tena Mungu akaruhusu tusizaliwe wakati ule wa karne ya kwanza wala ya pili, lakini tuzaliwe mwisho mwa kuja kwake mara ya pili, kipindi ambacho ni kizazi kibaya mno cha zinaa, kizazi cha uasi kiwango cha juu, kama Sodoma, kama wakati wa Nuhu. Wakati huo Mungu alichagua sisi eti ndio tuwepo wakati kama huu ambao anasema ataimaliza kazi yake kwa ushindi mkubwa. Yaani hatujaja kwa bahati mbaya. Mungu alijua wanaofaa kwa kiwango cha jamii ya wakati huu ni sisi. Haleluya! Mungu ameita watu wake kwa kipindi chake, kwa kipindi chake. Kipindi cha kina Isaya aliwaita kina Isaya, cha kina Yeremia akaita kina Yeremia, cha kina mfalme Ahabu muasi na muovu kuliko wafalme wote waliotangulia na mke wake Yezebeli. Mungu alimwandaa Eliya Mtishbi aliyekuwa katika milima, mtu wa shamba ya pori, aliyesimama ajui chochote, anajua mfalme wa mbingu na nchi. Yaani dunia ikiwa na uovu mkubwa, Mungu huwa anainua vijana waadilifu wanaofaa kwa kipindi hicho. Kwa hiyo usilie juu ya uovu, wewe ndiye unayefiti wakati huu.
Tuombe. Mungu na Baba yetu ishiye juu mbinguni, jina lako takatifu na litukuzwe. Asante kwa kutupatia nafasi ya kuhudhuria katika kambi hili, katika milima hii, mahali hapa Mlali. Ni kwa kusudi takatifu uliona vema tuweze kukaa katika milima hii. Bwana, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatimize agizo ambalo uliwapa wanafunzi wako. Ulipokuwa na wanafunzi wako uliwakalisha chini, ukawaambia, sitakuwepo siku zote, lakini nitakuwepo pamoja nanyi mpaka siku zote za ukamilifu wa dahari. Na baada ya hapo ukawaambia, enendeni ulimwenguni. Na tangu hapo Roho Mtakatifu ameendelea kutuvia kizazi hata kizazi. Sasa ni wakati wetu. Asante kwa somo hili zuri ambalo mtumishi wako amelileta hapa ili litusaidie kufanya kazi katika wakati wetu. Kila mmoja aliyekuja amekuja ametoa kiingilio kuja Mlali. Tunaomba Bwana asitoke bure. Umekuja kutupa mafuta ili tufanye kazi. Hebu iwe ni ombi la kila mmoja wetu kwamba tumekuja ili kutengenezwa, ili kufanywa upya. Kama kuna mahali tuliacha kufanya wajibu wetu, Yesu tubatize upya kwa Roho wako Mtakatifu. Kizazi hiki kinahitaji kusikia. Kizazi hiki kinahitaji kuambiwa. Hebu tufanye kuwa waaminifu, tukaishi sawa sawa na mapenzi yako, tukakiambia kizazi hiki na kizazi kingine. Asante kwa sababu utakuwa unazungumza nasi na ukimtumia mtumishi wako kwa jina la Yesu Kristo, amina.